Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Je, bwana mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 5 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti kunako safari ya nusu saa ya nguvu ya kuweza kuangazia yale yote ambayo yameweza kujiri kunako kurasa ya magazeti. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari leo, gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Wamachinga, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Sport Extra, gazeti la Uhuru ukweli daima, pamoja na gazeti la Tanzania Leo. Moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Mwana Sport, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Profesa Nasreddine Nabi na wachezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club wakiwa wanatua katika uwanja wa Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere asubuhi ya leo hii, na habari hii inasema siri chozi la Nabi liafichuka, simulia kila kitu, amtaja Samia, Yanga yaitwa Ikulu kuweza kula chakula cha pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kunako ukurasa wa 9 na ukurasa wa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika dili la Luis Simba la noga, dili la Luis MIQUISONE ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba la noga, mabosi wasimulia kila kitu. Ni wakati sahihi wa kuweza kurejea kuweza kutengeneza kile kikosi cha mwaka 2018 2019 cha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Luis MIQUISONE aliweza kukichafua haswa kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag aanza upya Man U, Ten Hag aanza upya Man U, Man City wavimba Yanga mapema, City yaivimbia Yanga mapema. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam yapitisha mapanga shua, Azam yapitisha panga shua kunako kikosi hicho naambiwa tayari wamekwisha kuachana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakihudumu ndani ya kikosi hicho na sasa hivi hawapo kunako kikosi hicho. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ambako Yanga Afrika ataenda kukutana na Mbeya City katika mchezo wa Juni 6 katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, na habari hii imeweza kuandikwa kutoka ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha golikipa namba 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Djigui Diarra, lakini pia yupo na captain wa kikosi cha USM Alger katika mchezo hapo jana ambako kikosi cha Yanga Afrika kiliweza kuibuka na ushindi, lakini Diarra aliweza kuidaka.
Ile penati ya huyu kapteni wa kikosi cha USM Alger. Na habari hii inasema Djigui Diarra, nimeumia timu yangu kutotoa ubingwa. Djigui Diarra afunguka, nimeweza kuumia timu yake ya Yanga Sport Club kuweza kutotoa ubingwa, apata tuzo ya mchezaji bora wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Gianni Infantino ameweza kuitumia salamu za pongezi kwa Yanga Sport Club. Ahmed Ali, Simba tunapaswa kuamka. Ahmed Ali afunguka, Simba tunapaswa kuweza kuamuka. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia awalika Yanga Sport Club Ikulu kwa chakula cha mchana. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan awaalika Yanga Sport Club katika Ikulu kuweza kula chakula cha mchana. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Anwar Jabiri wa Kagera Sugar zidi kukubarika Ubelgiji. Ukurasa 9 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diarra mchezaji bora wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Diarra kutoka katika kikosi cha Yanga Sport Club, mchezaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika katika mchezo ambao uliweza kuchezwa huko katika ardhi ya US ya Algeria ambako USM Alger ambaye anashika nafasi katika msimu ule wa ligi kuu pale nchini Algeria akishika nafasi ya 10 ameweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa amecheza na mchezo huo hapo jana na kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kutoa kombe mbele ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Mudathir Yahya, namuona Bernard Morrison, lakini pia yupo Faridi Musa, yupo Kibwana Shomari, yupo Joyce Lomalisa, pasipo kumsahau mchezaji huyo Aucho. Na habari hii inasema asanteni Yanga. Habari hii inasema asanteni Yanga. Mashabiki waishukuru timu yao kwa kuweza kuwapa raha na kuweza kuiwakilisha vyema kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mpaka kufikia kunako hatua ya fainali ya michuano hii. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond kuwadai Diarra, Diamond kumzawadia Diarra. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JWTZ kinara mashindano ya gofu, ukurasa 29 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra, na habari hii inasema Diarra tulistahili kuweza kutoa ubingwa. Diarra afunguka kwamba walistahili kuweza kutoa ubingwa. Kunako ukurasa 22 wa gazeti hili la Tanzania Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uchaguzi mkuu TFF kutangazwa Juni 11. Uchaguzi mkuu ZFF kutangazwa Juni 11. Kunako ukurasa 22 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam yafunguka juu ya Feitoto. Azam FC yafunguka juu ya Feitoto. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kajura tumeshajua panapovuja. Kajura CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba funguka, wamekwisha kujua Wapi panavuja. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DCMA yamwagiwa sifa kwenzi utamaduni. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Sport Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ukiwa na asiri kunako uwanja wa Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na moja kwa moja kutokea kule nchini Algeria katika mchezo ambao waliweza kucheza mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger, mchezo ambao Young Africa iliweza kuibuka na ushindi, lakini akiweza kutua kombe kutokana na ile faida ya goli la ugenini ambalo timu ya USM Alger iliweza kuipata hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema tuiombee Yanga Algeria, tuiombee Yanga Algeria. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba kupunguza gharama za usajili. Simba Sport Club wafunguka, wapo tayari kuweza kupunguza gharama za usajili. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manula kurejea klabuni, Manula kurejea karibuni. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Sport Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Uelekeo Sport ndiko na tuweze kuliangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Yanga Sport Club yajenga heshima Afrika, Yanga Sport Club yajenga heshima Afrika. Mwinyi atoa viongozi CCM, Mwinyi aonya viongozi CCM, waziri wahoji uteuzi kidato cha tano. Tanga Sementi ya muibua Jaji Mihayo. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mbivu mbichi kujulikana hapo Juni 6 ambako Mbeya City akiwa katika nafasi mbaya kuweza kushuka daraja, basi moja kwa moja ataenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa katika mchezo hatua ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utachezwa huko jijini Mbeya, ambako kikosi cha Yanga kipo tayari kuweza kuwavaa wachezaji hawa wa Mbeya City ambao wao wanajinusuru kuweza kuhakikisha kwamba hawashuki daraja kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema ripoti ya uchunguzi da hatarini, ripoti ya uchunguzi da hatarini, dampo tegemeo lajaa madudu watendaji mpakua taka amlia buku kwa siku. Dampo la da hatarini, tegemeo la jaa madudu watendaji wa mpakua na kuweza kuhakikisha kwamba zile taka ambazo huwa zikizalishwa ndani ya ile dampo basi mtu huyu analipwa buku kwa siku. Ukurasa 8 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Slaa ashtuka kasi ya usajili wa vyama vipya vya siasa. Dr. Slaa ashtuka kasi ya usajili wa vyama vipya vya siasa. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwinyi akemea wanachama wa CCM kutukana viongozi wao. Mwinyi akemea wanachama CCM kuweza kutukana na viongozi wao. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatumia mamilioni ununuzi wa vifaa wanafunzi wa uhitaji maalum. Serikali yatumia mamilioni ya pesa kuweza kununua vifaa vya wanafunzi wenye uhitaji maalum. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jaji mawaziri waliopotoshwa muungano Twiga Cement ya Tanga watajwa. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Rais Samia mambo mazuri yanakuja. Rais Samia afunguka mambo mazuri yanakuja. Serikali yatoa takriban shilingi 334 milioni uwekezaji wa vifaa vya kufundishia. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linasema Bashe asitisha mgogoro Mbeya. Bashe asitisha mgogoro Mbeya. Wafugaji watengewa eneo la malisho, watengaji watengewa eneo la malisho. Lakini pia Mwinyi asisitiza umoja na mshikamano ndani ya kikosi au ndani ya chama cha Yanga Sport Club. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Nabi afunguka jinsi ambavyo aliweza kutoa machozi na kuweza kuhakikisha kwamba naona timu yao inapoteza kwa goli moja kwa aggregate ya magoli na kuweza kuibuka na ushindi wa goli, na moja kwa moja USM Alger aliweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2022-23. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka kwa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge inasema hakuna mkwamo mradi wa barabara ya Pwani Pangani Tanga urefu wa kilomita 50 wataja kuweza kujengwa, mradi ambao unafadhiliwa na serikali kwa mujibu mmoja ukiwa chini ya TANROADS. Lakini pia uwepo wa mvua nyingi umeweza kuwa kizuio na kikwazo kuweza kuhakikisha kwamba mradi huo unakamilika kwa wakati. Mhandisi Lwenzeki anaongea kuwa ujenzi wa watu watatu gharama imekuwa ni 75%. Kuna ukurasa wa 9 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika ACT Wazalendo yataka mambo matatu katiba mpya kabla ya mwaka kuisha. ACT Wazalendo yataka mambo matatu katika katiba mpya kabla ya mwaka kuweza kuisha. Tanzania Kenya kushirikiana kuweza kuimarisha mipaka ya kimataifa. Kuna ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Wamachinga sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha msomi huyu, na habari hii inasema Lumbanga asifu ujasiri wa Simba. Lumbanga asifu ujasiri wa Simba, asema ni jambo sahihi kurudisha mkutano, asimulia chama kifo cha Nyerere walipopanga kumzika da. Ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndio ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, habari nyingine katika gazeti hili inasema ACT Wazalendo ya pagawa APPI ujenzi wa reli, serikali yaamua kuweza kukomalia na mamlaka husika kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanapata ushindi katika mchezo wa hapo katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari Kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema tuzo zao Diarra Mayele gumzo Afrika, tuzo zao Diarra Mayele gumzo Afrika. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Spoti Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Sport Leo linaandika Guardiola ataka Gundogan abakie, Guardiola ataka Gundogan aweze kubarikia Afrika, duniani nzima imeweza kufurahia na kuweza kushuhudia mechi ya kombe la shirikisho ambako Yanga Afrika walikuwa dimbani kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo ambao uliweza kuchezwa hapo jana. Mpaka dakika 90 Yanga Sport Club ilikuwa ikiongoza kwa goli 1-0, na ikumbukwe kwamba endapo Yanga Sport Club matokeo yakaweza kuibuka hivi, basi moja kwa moja anaibuka kuwa sio bibi harusi wa kikosi hiki ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, katika gazeti hili nasema tuzo za Diarra Mayele ni gumzo Afrika. Rais Samia anika kila kitu, awaalika Yanga Sport Club kunako Ikulu ya hapa jijini Dar es Salaam kwenda kuwaruhusu Yanga Sport Club kwenda kule chakula cha pamoja. Ukurasa 21 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru Kweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar, na habari hii inasema Rais Mwinyi, Dr. Mwinyi atema cheche, Rais Dr. Mwinyi atema cheche, afunguka makubwa, uwekezaji Zanzibar uanza kuimarishwa. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Uhuru Kweli Daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UWT yapanga kuweza kununua ndege kubwa ya mizigo. Ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru Kweli Daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti za CAG Zanzibar za baini wanasiasa, ripoti za CAG Zanzibar za baini wanasiasa. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru Kweli Daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru Kweli Daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Chongolo atema cheche bei ya mafuta ya paa baada ya mara ya kwanza Tunduru. Waliokufa kwa ajali ya treni India wafikia 230. Waliokufa na kuweza kupoteza kwa ajali ya treni India waweza kufikia idadi ya watu 230. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika wanasimba NMB kulamba gawio la bilioni 143. Wanahisa wa NMB kuweza kulamba gawio la bilioni 1.143. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT yataka mambo matatu katika katiba mpya. ACT Wazalendo wataka katiba tatu ndani ya kikosi au ndani ya nchi ya Tanzania. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Rais Samia, Simba Yanga uso kwa uso Ikulu. Rais Samia, Simba Sport Club na Yanga Sport Club uso kwa uso kunako Ikulu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Basi pasipo na shaka hapo kesho tutaenda kujua mengi. Je, huu mwaliko unahusu na huu mwaliko utaweza kutii kunako ardhi ya huko nchini Algeria. Na habari nyingine katika gazeti la Majira inasema na tuliahidi kwenda kushinda, tumeweza kupambana kiume na tumeweza kurudi na medali. Na endapo kikosi cha Yanga Afrika kingeweza kushinda katika mchezo hapo jana, basi moja kwa moja wangeweza kuhakikisha kwamba wanatua kombe La shirikisho mwaka 2022-23. Kila la heri wananchi, lakini pia niwatakie maisha mema yenye kumpendeza Mungu, niwatakie maisha mema na mazuri ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia katika harakati zenu bwana. Mpaka kufikia hapa, mimi unaweza ukasema sina la ziada, kwani tumeweza kuziangazia na kuzitazama habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kujiri kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tukitumia jina la Sanga TV. Huko nako tumeweza kuposti na kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa zile taarifa na update zote ambazo zinajiri kutokea hapa nyumbani Tanzania. Cha msingi hakikisha una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utahakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na update zote ambazo zinatokea hapa katika channel hii. Bwana, sisi hatuna jambo dogo, sisi ni wakati wetu wa kuweza kuhakikisha kunafanya mambo makubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Tunaambiwa sisi ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu mwaka 2022-23. Sasa katika mchezo ambao ameweza kusalia tayari Yanga Afrika ameweza kutoa ubingwa, na mechi ambazo zimeweza kusalia ni mechi ambazo zitaenda kuamua endapo Yanga Afrika aweze kuweza kuibuka na ushindi, basi moja kwa moja ataweza kuhakikisha kwamba anakuwa katika nafasi nzuri, lakini pia katika ile misimamo ya ligi kuu Tanzania bara itaweza kuhakikisha kwamba inaongezeka, lakini pia inakuwa salama salimini. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani, lakini pia ulimwengu wa habari za kijamii. Huko nako unayo nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba ukiingia huko basi moja kwa moja unapata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri hapa kunako nchi ya Tanzania, ambako kikosi cha Yanga Afrika kimekwisha kuwasili, lakini pia aliyekuwa mume wa mzee Beni, anazungumzia mama mdogo wa Beni, amekwisha kuolewa. Hivyo bado wewe ambaye ni mimi kuweza kuhakikisha kwamba navuta jiko na moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba mambo mengine yanakuwa fresh na ninaanzisha familia. Cha msingi hakikisha kwamba una haukai mbali na mitandao hii ya kijamii ya YouTube ya Sanga TV kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa na update zote ambazo zinajiri hapa kunako ulimwengu huu wa kuweza kukupa taarifa zenye ujuzi na ukweli ndani yake bwana. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, baba paroko. Tuweze kuungana nawe katika wakati mwingine na muda mwingine. Nikusihi usisahau kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Hapo moja kwa moja itakuwa umehakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako channel hii. Asante na kwaheri.